Kwenye jamii yetu imezoeleka wanaume kukutwa na kesi za ubakaji, lakini kutoka mkoani Iringa, mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 29 jela mwanamke wa kijiji cha Lumuli Desderia Mbwelwa kwa kosa la kumbaka mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 8 na kumsababishia magonjwa ya zinaa. Siku ya tukio, mwanamke huyo alimkuta mtoto ambaye ni mwathirika wa tukio hilo akiwa anachunga ng'ombe, kisha akamuuliza wenzake wako wapi, na alipojibu kuwa wenzake hawapo, ndipo akambaka akiwa chini ya mti. Kesi hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Saidi Mkasiwa na ilikuwa na mashahidi watano, akiwemo daktari aliyempima mtoto na kuthibitisha kuwa mtoto huyo alikuwa na michubuko na aliambukizwa magonjwa ya zinaa kutokana na kutokwa na uchafu eneo la haja ndogo. Mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea, Desderia amesema yeye ni mtu mzima na kwamba ana watoto na wajukuu wanaomtegemea. Ndipo mahakama ikamhukumu kifungo cha miaka 29 jela kwa kosa la ukatili wa kingono kwa mtoto wa miaka 8 pamoja na kumsababishia magonjwa ya zinaa. Hata hivyo, wakili wake Frank Mwela amesema kuwa anatarajia kukata rufaa kwa kuwa mteja wake hakupimwa ili kubainika kama kweli ana magonjwa ya zinaa. Tayari Desderia ambaye ana miaka 57 ameanza kutumikia kifungo hicho cha miaka 29 huku wakili wake akiendelea kushughulikia taratibu za kukata rufaa. Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shehani Mzaina.